Wapenzi watazamaji,
Hii ni Manyara, ardhi ya Tanzanite. Mwenyezi Mungu ameibariki mengi mazuri ya kupendezesha macho.
namna hiyo, na hapa tunatazama matukio ya mechi waliocheza.
Tanzanite Boys dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Twende katika tukio la kwanza,
Cross imejazwa ndani kule na ucheza mpira katika nafasi. Oh!
twende tukatazame tukio la pili,
Ngoma kabirisha mali na katika nafasi Mohamed Hussein. Ni offside.
twende tukatazame tukio la tatu,
Chasambi kapita. Ladaki Chasambi anajaza ndani, anakataa John Noble. Ni kona na yuko chini dhoofu hali.
twende tukatazame tukio la nne.
Jean Charles Ahoua anakataa John Noble.
Golikipa wa Fountain Gate,
Noble John analiweka salama lango la Fountain Gate.
namna hiyo, tazama ilivyokuwa.
Nipe nikupe ziligongwa vizuri, akaushuti Jean Charles Ahoua akakataa.
John Noble. Twende katika tukio la tano.
Ahmed Hussein amewacha mpira ule. Elie Mpanzu umegonga nguzo, amerejea tena ndani, hatari langoni. Mohamed Hussein anaujaza ndani, anakamata golikipa
John Noble, ila aliyepiga shuti.
Elie Mpanzu, mita nyingi, ikagonga nguzo, ikarejea tena ndani,
Twende tukatazame tukio la sita.
anaiacha moja ile Elie Mpanzu, Kibisawala Mpanzu anakataa Noble.
Hadi sasa golikipa apewe maua yake. Twende katika tukio la saba.
Ladaki Chasambi, Chasambi anakataliwa na John Noble kwa mara nyingine tena. John Noble anaendelea kuonesha ushujaa wake,
Namna hiyo, apewe maua yake John Noble.
anathibitisha juu ya daraja la ubora wake. Golikipa hawezi kuchezea kikosi cha Nigeria alafu akawa amchekea.
Twende tukatazame tukio la nane.
Ameshaianza haraka haraka ndani ya boksi Chasambi, Ateba!
Kwa upande wa Simba amefunga goli.
Leonel Ateba Mbida anaandika bao lake la 8 katika kampeni ya ligi kuu ya NBC.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Alifanyiwa madhambi, Ahoua akaianza kwa haraka kwa Ladaki Chasambi. Ladaki akamwachia Ateba naye akaiunga moja kwa moja.
Namna hiyo.
Leonel Ateba Mbida akakandamiza pale pale.
Twende katika tukio la tisa.
Hatari langoni. Oh!
Amejiweka yeye mwenyewe.
Ladaki Juma Chasambi anaona kama muujiza hivi.
Namna hiyo.
Ni yeye mwenyewe ambaye alitoa asisti ya bao kwa upande wa Simba, na yeye mwenyewe anajifunga.
Namna hiyo. Namna hiyo.
Golikipa Musa Kamara Pilpin alishindwa kufanya chochote pale, akataka kucheza mpira kwa mguu na ukajaa kambani moja kwa moja.
Namna hiyo. Twende tukatazame tukio la 10.
Elie Mpanzu anakamata golikipa Hashim Kindemile.
Twende tukatazame tukio la 11.
Mokono kwa Abdurazak Athumani. Abdurazak Athumani, Abdurazak amekataliwa.
Wapenzi watazamaji, twende tukatazame tukio la 12.
Elie Mpanzu hatari langoni katika nafasi. Oh! Ni wao wenyewe wamepoteza nafasi Simba.
Na dakika 90 zimekwisha.
Fountain Gate wamembana mnyama na kugawana naye alama moja moja kama ilivyo pia kwenye bao.
Namna hiyo. Ahmed Ali, unazungumziaje matokeo aliyopata Simba leo?